Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOA TV. Halima Mdee ameamua kumjibu shabiki ambaye anafahamika kama Mandela alimaarufu kama Sika TZ, ambapo alimwambia kwa Halima Mdee kwamba ni msaliti. Tunafahamu kwamba Halima Mdee amekuwa yuko kimya sana, wengi wakimhusisha kwamba amesaliti Chadema, kwamba ametoka katika chama cha demokrasia na maendeleo ambacho ni Chadema. Halima Mdee ameamua kumjibu Mandela kwa ujumbe mfupi lakini wenye kejeli nyingi ndani yake. Na nukuu maneno ya Halima Mdee alivyomjibu kwa Snika TZ, anasema lakini unanifuatilia, akaweka emoji za kucheka hapo. Mimi nipo sawa sawa, akaweka emoji ya parachichi pamoja na kucheka. Na walioshirikiana kuniita msaliti wakageukiana na kuitana wasaliti kwa lugha ngumu sana. Ukikua unaonekana ukikua, akaweka emoji, akaweka mabano akasema unaonekana bado mtoto, utakuwa maskini sana kwa kila neno unalosikia kwa binadamu mmoja dhidi ya mwingine. Grad unanichukia lakini unanichungulia. Hayo ni maneno ambayo ameandika Halima Mdee katika mtandao wa Twitter. Halima Mdee anasema lakini unanifuatilia, mimi nipo sawa, ila walioshirikiana kuniita msaliti wakageukiana na kuitana wasaliti kwa lugha ngumu sana. Ukikua utakuwa maskini sana kwa kila neno unalolisikia kwa binadamu mmoja dhidi ya mwingine. Gradi unanichukia lakini unanichungulia. Hayo ni maneno mazito kwelikweli kutoka kwa Halima Mdee. Inaonekana Halima Mdee sasa amejikita rasmi katika kilimo cha parachichi, ndio maana ameweka hapo parachichi, akaweka emoji ya kucheka hapo. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wa kwanza anaitwa Gabi Tizi anasema sijui mnajadili nini, ila emoji ya parachichi imenifurahisha. Lakini Silva Bell anasema anakuchungulia sehemu gani? Lakini Ezra Morel anasema hakuna ananichungulia, ananichukia. Watu waliowaamini sana mkageuka na hamwezi jua kwa nini wanafuatilia, huenda wanasubiri anguko lako. Sema tu at least you have audacity to say. Lakini akaweka emoji ya free Tundu Lissu. Lakini mzee wa kijiji anasema siasa ulioichagua kuiharibu na kuikimbia imefanya parachichi moja sokoni halisikiki. Parachichi la miaka 5 halina hadhi ya kuliwa kwa sababu yaliyo bora bei juu yanauzwa nje. Yote haya umesababisha wewe Halima James Mdee, historia itakuhukumu, wajukuu watakaosoma ukatili wako. Lakini Daniel anasema wewe ni Bagonza, wewe na Bagonza ni ndugu. Lakini Mwana anasema do not satisfied usaliti wako kwa wenzio ugeukiana. Usaliti ni usaliti tu, wewe sio wa kwanza na wa kugeukiana sio wa mwisho. Bado utaona mijitu mingine yote ni ametukana. Lakini Salma anasema unapenda kuchungulia shangazi. Lakini Kasoma JR anasema wakuache dada yetu, simu wengi bado hatujui exactly what happened behind the scene. Lakini Job anasema wewe ni msaliti na ulikuwa unalindwa na wasaliti wenzio akina Freeman Mbowe, Akigaila Mwalimu na Mrema Kijani iliwawezesha nyie Chadema kujifanya wapinzani. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoka katika chapisho la Halima Mdee ambaye aliandika katika mtandao wa Twitter akimjibu shabiki aliyemuita ni msaliti. Tunakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.